Good evening mtazamaji wangu, natumai ubuheri wa afya mahali popote unaendelea kuitazama chaneli yako ya habari ya BM Daily Politics. Karibu tena ili niendelee kukufahamisha yanayoendelea kujiri hapa nchini Kenya kwenye ulingo wa kisiasa. Lakini mtazamaji wangu, kabla sijakuletea habari za jioni ya leo, na kuomba uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics na pia uweze kulike, kushare, comment ndipo hizi habari ziweze kuwafikia watazamaji wengi zaidi. Na mtazamaji, William Samoei Ruto hapo jana alikuwa kule sehemu za Bonde la Ufa, Baringo County, maeneo ya Tiaty, ambapo alikuwa ameenda kwenye ajili ya kuzindua miradi tofauti na pia kufanya shughuli zake za kisiasa na kampeni zake ambazo anaziendeleza sasa hivi baada ya kutoka kule mkoa wa Pwani. Lakini mtazamaji wangu, kuna wasiwasi mkubwa ambao unaendelea kushuhudiwa kule Baringo kwa sababu hata William Samoei Ruto mwenyewe, mtazamaji wangu, alilazimika kutembea na kikosi kikubwa cha wanajeshi kumlinda kutokana na wale bandits ambao wamekuwa wakisumbua wananchi yale maeneo ya kule Baringo, Bomet na sehemu zingine kutoka kule West Pokot. Wananchi kule, mtazamaji wangu, huwa wanaishi na wasiwasi kwa sababu wale bandits wanaweza tokea anytime wawavamie na waibe mifugo yao, haswa ng'ombe, kwa sababu wale bandits wamekuwa wakichangia pakubwa sana ukosefu wa usalama kutoka kule Bonde la Ufa, haswa hizo sehemu ambazo nimeweza kukutajia mtazamaji wangu. Na hapo jana William Samoei Ruto yeye mwenyewe alienda kule akajionea mwenyewe, kwa sababu ule umati wa watu ambao ulikuwa umehudhuria ule mkutano wa William Samoei Ruto ulikuwa ni kidogo sana. Yaani watu ni kama walikuwa wako kwenye shughuli zao, wengine hata ni kama walikuwa hawajui kama rais anakuja yale maeneo, wao tu walikuwa wanaendelea na shughuli zao, kwa sababu ni maisha ambayo wameyazoea, mtazamaji wangu, maisha ya kukimbia kimbia kutoka hapa wanahama wanaenda kwingine wakiogopa kuvamiwa na wale bandits. Bandits ambao, mtazamaji wangu, wamekaa kwa miaka mingi wakisumbua wananchi. Kila baada ya muda fulani unasikia bandits wameattack Wakenya, wameiba mifugo na wameenda nayo. Lakini serikali nayo kwa upande mwingine, mtazamaji wangu, imejipanga vipi? Hebu msikize William Samoei Ruto vile ambavyo aliweza kuzungumza hapo jana kule Baringo County kuhusiana na vile ambavyo serikali yake itaweka kambi za wanajeshi kule Baringo na itaanza kutrain wanajeshi kutoka pale Baringo. Yaani aliwa promise, mtazamaji wangu, kambi ya wanajeshi kabisa ambayo itakuwa ina train wanajeshi ili kukabiliana na wale bandits ambao wamekuwa donda ndugu kwa usalama wa wananchi kutoka yale maeneo. Lakini kabla sijakupeleka kule kwenye ule ujumbe ama kuchezea ile kanda ambayo William Samoei Ruto aliweza kuzungumza jana, nataka nikurudishe nyuma kidogo mtazamaji wangu pale Eldoret, ambapo wananchi wanaandamana kwa sababu ya ukosefu wa barabara nzuri. Yaani pale ni nyumbani kwake kabisa William Samoei Ruto, lakini bado wananchi wanalalamika, wanasema ya kwamba barabara hazitengenezwi. Hebu jionee mtazamaji wangu, alafu tutaendelea na hizi habari za bandits kule Baringo County.
Pande tu wengine.
Ango, unaona vile tunateseka? Hiyo iende kabisa mpaka huko ndani.
Kama hii barabara haitatengenezwa, hatutatoa hii ndizi kwa sababu hii barabara ni shamba, si barabara, na imekuwa mara, mara mingi watoto wa shule wanaanguka, magari ya shule wanakwama hapa.
Very soon itakuwa city. Itakuwaje city na hapa ni matope? Siku ya leo tumeamua kwamba tunataka tujue hii barabara ni ya nani. Hii barabara ni ya county, ni ya KeRRA ama ni nani? Sababu tunaambiwa ni MP, ni county mpaka hata MCA.
Wewe brosa uko wapi? Wewe brosa uko wapi kweli? Tulikupigia kura. 2022 sasa tunahangaika. Kwa nini kweli? Mateso ni ya nini?
Hapa ni nyumbani.
Eh? Na hapa ni nyumbani. Hapa ni area yako kweli kweli. Utatusaidia aje? Si kama wana boda boda. Tunateseka kutosha.
Mtazamaji, kama vile umeweza kujionea mtazamaji wangu, Hao ni Wakenya ambao walilazimika kupanda migomba ya ndizi katikati ya barabara kwa sababu viongozi ambao waliweza kuchaguliwa hawajatengeneza ile barabara. Barabara haipitiki. Yaani hata mtazamaji wangu unashangaa bodaboda wenyewe wanashindwa kupita. Gari itapita pale, mtazamaji wangu. Hiyo ni kazi kwa William Samoei Ruto, na ninatumai ujumbe ulifika kwake na kwa viongozi ambao wanahusika na lile eneo bunge ambapo Wakenya walikuwa wameandamana na kufunga barabara wakaotesha mpaka migomba, mtazamaji wangu, kumaanisha kwamba ile barabara haipitiki kabisa. Tukirudi kule upande wa bandits Baringo, Bomet pamoja na West Pokot, mtazamaji wangu, ni kwamba William Samoei Ruto aliwapea promises kuhusiana na vile ambavyo serikali yake itapeleka kambi ya wanajeshi kule, itaanza kutrain wanajeshi ili kuanza kukabiliana na wale bandits. Hebu msikize William Samoei Ruto na zile promises zake, alafu tutaendelea.
Mambo ya kupiganisha watu, mambo ya kuibiana ng'ombe, hiyo ni mambo ya upuzi, ni mambo ya ujinga, inatuletea siasa mbaya, inaharibu sifa ya nchi yetu. Na mimi nawaomba tuungane, vile mimi niliwaeleza hapa dunia hii tutaweka askari ya kutosha, na nyinyi kama wananchi munisaidie tuhakikishe ya kwamba wale watu wanaleta maafa kati yetu, wale watu wanaendelesha ujangili na wizi wa ng'ombe tuwakomeshe, ndio watoto wetu wasome, ndio hii sifa ya dunia hii ipatikane sifa mpya ya kupeleka taifa letu la Kenya. And I want to promise you, nataka mnisikize vizuri. Hapa tuko na wanajeshi zaidi ya 3,000. Hapa tuko na askari polisi zaidi ya 2,000. Mimi nililete baada ya uchaguzi, na hawawezi kuondoka sehemu hii mpaka amani ipatikane, na nimesema tutajenga permanent barracks hapa. Tutakuwa tuna train wanajeshi hapa, tutakuwa tuna train polisi hapa, na wale wanafikiri ya kwamba ati tutakuwa hapa alafu tuondoke, fikirieni tena, hatuondoki mpaka hii dunia ikae salama. Ninyi mnanielewa? Mnisikize vizuri. Mimi sitaki mseme sikuwaambia. Hakuna askari anatoka hapa. Kazi ya askari hapa ni kuanza kujenga barabara, waanze kutusaidia kujenga shule. Mimi nimewaambia hata hapa Chemolingot wakuje waweke borehole hapa, watu wakunywe maji hii Chemolingot. Hawa wanajeshi wangu watakuja kujenga borehole hapa, tuhakikishe ya kwamba watoto wetu wanasoma, tuhakikishe ya kwamba resources ile tuko nazo katika taifa la Kenya inafaidi wananchi wa Kenya, wakianza na wenyeji hapa na kufaidi Kenya mzima. Tumeelewana Chemolingot? Yes. Tuko pamoja? Yes. Mnasema tuendelee hiyo barabara? Yes. Mimi nimefurahi sana kwamba kuna mashule ambayo ilikuwa imefungwa miaka 19. Leo katika Baringo County hizo mashule tumefungua na watoto wameanza kusoma. Na hiyo kazi itaendelea until we make sure that every learning institution in Baringo County, in Samburu, in Turkana.
Na mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kusikiza na vile ambavyo umeweza kujionea mtazamaji wangu, katika lile kongamano la William Samoei Ruto, ni Wakenya wachache kutoka kule Baringo ambao walikuwa wamehudhuria pale. Ukiangalia tu ni wanasiasa na security na Wakenya tu kadhaa kidogo. Wale wengine wote walikuwa wako kwenye shughuli zao, kwa sababu kule, mtazamaji wangu, kila Mkenya huwa yuko tayari, chochote kinaweza tokea wakati wote. Bandits wanaweza tokea wakachukua mifugo yao, bandits wanaweza tokea wakaanza kuwachukua mali zao, bandits wanaweza tokea wakaanza kuwafyatulia risasi. Yaani kule, mtazamaji wangu, kila Mkenya anakuanga amejihami na yuko tayari saa zozote, kwa sababu hayo ndio maisha ambayo wamewazoea. Sio kwa upande wa wananchi ambao ama wakazi wa kule peke yake, mtazamaji wangu, hata kwa walimu, wale watu ambao wanajenga barabara kule, hata wao mtazamaji wangu wanaogopa. Kama vile ambavyo umeweza kumsikia William Samoei Ruto amesema ya kwamba wanajeshi ndio watajenga madarasa kule, wanajeshi ndio watachimba balls, wanajeshi ndio watafanya hivi, wanajeshi ndio watatengeneza barabara, kwa sababu yale ni maeneo, mtazamaji wangu, hakuna Mkenya ako na nia ama anaweza jaribu kwenda kufanya kazi kule. Ile ni eneo la mabandits. Na unajua mtazamaji wangu, mabandits venye wako, wao ni watu ambao wamezoea zile ground za porini. Wewe Mkenya unaenda kufanya kazi kule, wale bandits wanakuua, wale bandits wanakupokonya vitu zako.
Na hivyo ndio Wakenya hawataki kwenda kule. Ndio maanake mtazamaji wangu, William Samoei Ruto amesema ya kwamba wanajeshi ndio watafanya ile kazi ya kutengeneza madarasa. Wanajeshi hata saa nyingine, mtazamaji wangu, wanafunza wanajeshi kule, wanatengeneza barabara, wanachimba balls, yani kazi mingi za community kule, mtazamaji wangu, ambazo zingefanywa na contractors ama na Wakenya wengine ambao wako na ujuzi wa kufanya yale mambo, inabidi yale mambo yafanywe na wanajeshi, kwa sababu wale Wakenya wengine ambao wako qualified ama wako na ule ujuzi wanaogopa kufanya kazi kwenye yale maeneo. Hebu acha maoni yako hapo kwenye comment section, mtazamaji wangu, kuhusiana na promise ya William Samoei Ruto, vile ambavyo amesema atajenga kambi kule Baringo, kambi ambayo itakuwa inasaidia kutrain wanajeshi wakabiliane na wale bandits. Je, ni jambo ambalo litawezekana ama ni promise tu ya kawaida, mtazamaji wangu? Kwa sababu William Samoei Ruto, unajua yeye ni mtu anazungumza mambo mingi, nitafanya hili, nitatenga, tutafanya, lakini mwisho wa siku napata ni machache ambayo imekuwa implemented, haswa hili swala la usalama, mtazamaji wangu, kule Bonde la Ufa, sehemu za Bomet, Baringo, West Pokot ni jambo ambalo limekuwa pale kwa muda mrefu. Na pia Mheshimiwa Kithure Kindiki, yule waziri wa usalama wa mambo ya ndani, aliweza kusema kwamba kuanzia alipoingia kwenye uongozi kama waziri wa hiyo wizara ya usalama wa mambo ya ndani, amekabiliana na usalama ama amekabiliana na mambo ya bandits 75% kutoka aingie pale mwaka 2022 mpaka sasa hivi mwaka 2024. Nitakomea hapo kwa sasa, mtazamaji wangu, lakini nakukumbusha uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics ili wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka. Usiende mbali, nitakuwa narudi punde na mengi zaidi ya kukufahamisha.